Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mpaka sasa hivi Banda hata atakuwepo kwa sababu ameumia juzi kule Singida. Wengine ni wale wale ambaye ni Joachim na Mwenda, lakini Mwenda ameshaanza mazoezi kidogo kidogo kutokana na ushauri wa daktari. Kwa hiyo nafikiri next week atakuwa tayari kuingia kwenye kikosi, na baada ya wiki moja na Joachim naye atakuja taratibu naye ataingia, lakini kubwa kabisa ambaye atakosekana ni huyo, lakini wengine wote alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu wako vizuri, na jana tumetrain nao vizuri, na inshallah leo jioni tutatrain nao vizuri, na tutawaombea Mwenyezi Mungu inshallah walale salama, waamke salama, kesho nao pia wakatimize wajibu wao kwa yale majukumu ambayo wanayajua. Klabu kama klabu ina malengo yake na wanachama wake na wapenzi wake na wapenda soka pia wanahitaji nini kutoka kwao. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kesho watakuwa wako vizuri na watatimiza wajibu wao vizuri. Ni kweli, lakini ndugu yangu, mdogo wangu, mwembamba mwenzangu, ni lazima kwenye mpira hivyo vitu vipo, unajitahidi kuvizuia kwa kiasi kikubwa, lakini huwezi kuzuia sana, yani usiweze kufungwa. Kwenye mpira hiyo ipo, lakini kubwa ni kwamba hakikisha kwamba muda wote wa mchezo unacheza katika mazingira ambayo mwisho wa mchezo unakuwa kwa salama. Kwa hiyo kutokana na swali lako, ni kweli tutaenda kujitahidi kama ninavyokuambiaga siku zote, kwenye mpira kuna mazuri na mapungufu. Kwa hiyo kwenye mechi kama hizo mazuri yanapatikana, viwanja vya mazoezi tunarekebisha hayo mapungufu. Kama siku yaondoa kabisa, basi kuyaondoa kwa kiasi kikubwa, kuhakikisha kwamba tukirudi kwenye mchezo mwingine tunafanya vizuri.
Swali la mwisho.
Sitapishana sana na ndugu yangu pale nilikuuliza ni kwamba hayo ndio mapungufu ambayo huwa yanatokea kwenye mchezo na huwezi kuyaona mpaka timu icheze. Utaona mazuri yako, utaona mapungufu. Hiyo ni eneo ambalo kwa kweli lazima niwe nikiri na ni kweli tunatengeneza nafasi nyingi, lakini mwisho wote tunatumia chache. Kwa hiyo sisi, mimi kama mwalimu na technical bench yangu, ndio kazi kubwa tunaifanya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kama si kuyaondoa kabisa, basi kuyapunguza kwa kiasi kikubwa, kuhakikisha kwamba zile nafasi tunazozitengeneza tunazitumia vizuri.
Asante. Habari za mchana huu. Kuelekea katika game yetu ya kesho dhidi ya Ihefu, kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumefuata maelekezo yote ambayo wametupatia walimu wetu. Kwa hiyo kwa 100% tupo tayari kwa ajili ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 kesho.
Nahodha yuko tayari kupambana kwa
Nafikiri kuelekea katika game ya kesho, kama nilivyosema awali, ni game muhimu. Tupo nyumbani, ni mechi ambayo tunataka tupate alama 3 ambazo zitatupelekea kuendelea kupunguza gap na wale ambao wanatuongoza. Kwa hiyo ni mechi muhimu kwetu sisi kama wana Simba, kama wachezaji wa Simba, lakini pia kwa mashabiki wetu. Ila kusema nafikiri hapa tunazungumzia game ya kesho na tunazungumzia ujumla mechi. Kwa hiyo hilo ni binafsi, nafikiri wanaweza kanifuata individual.
Swali.
Kikubwa niseme tu kwamba sisi kama wachezaji tupo tayari, walimu wetu wametuandaa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika game ya kesho. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki, wapenzi wa Simba na Watanzania kwa ujumla wapenda soka. Kwa hiyo kesho tunaingia tena katika game yetu dhidi ya Ihefu. Ni game na tunafikiri kwamba itakuwa ni ngumu, ukizingatia pia Ihefu ina timu nzuri na wachezaji wazuri, lakini kikubwa kwamba sisi tayari tumejiandaa kwa ajili ya kupata alama 3. Kwa hiyo naomba tu wana Simba kwa ujumla wajitokeze kuhakikisha kwamba tunapambana kwa pamoja tuweze kupata alama 3.
Asante sana nahodha Mohamed Hussein.
Asante sana. Kikubwa kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Mbeya mpaka tumefika hapa, na karibia 75% ya maandalizi tushakamilisha. Kikubwa tumebakiza tu jioni kwenda kukamilisha mazoezi ya mwisho, lakini timu kama timu imesafiri salama, imefika salama. Tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Karibuni kwa maswali. Karibu.
Kocha, mmecheza michezo 9 mpaka sasa hivi, kesho unakuwa ni mchezo wenu wa 10.
Ni kweli tuko mwisho na tuna mechi ngumu kesho.
Lakini nafikiri kama umefuatilia michezo yetu iliyopita ya nyuma, unaona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye timu yetu. Kitu ambacho kinaleta shida kidogo ni kwenye kumalizia, lakini uwezo wa timu yetu kutengeneza nafasi 3 4 kwenye mechi moja, hilo ni swala la kawaida. Isipokuwa hii hali ambayo tunaipitia sisi ni hali ambayo timu nyingi sana zinapitia. Kuna mtu ameweza kaja akasema hatujawahi kupitia kwenye hali hii. Hii ni hali ambayo inatokea, na kila siku tunapotoka kwenye mchezo tunakwenda kufanyia marekebisho zile sehemu ambazo zina mapungufu na tunaboresha yale ambayo ni ya msingi, lakini tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu kwamba sisi atujalie tuweze kupata bahati, lakini kwenye upande wa performance naona timu yetu kama iko salama, na Mungu akijalia tutatoka huku tulipo.
Swali la pili kwa mwalimu. Karibu.
Tunavyofikiria, kwa sababu tumetoka championship afu tumekuja kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tunatakiwa kupambana zaidi. Kwa maana hiyo tunajikuta tunatumia nguvu kubwa sana, na hisi ni bahati mbaya tu tunapoteza nafasi ndogo sana kupoteza matokeo.
Swali la mwisho.
Kwa hao tunaokosa sio Juma Nyoso peke yake, na ndio maana timu inasajili wachezaji 30. Kwa hiyo kuna watu ambao watakava hizo nafasi za watu ambao hawapo. Kwa hiyo wala hilo halina shida. Nyoso hayupo, lakini kuna watu watakwenda kucheza wengine.
Swali la tatu.
Sasa sio mechi rahisi, ni mechi ngumu, lakini sisi wenyewe tumejipanga. Kuna wachezaji sio Nyoso peke yake. Yupo Mali Hamisi tutamkosa, Andrews Mchimba naye alikuwa na maumivu tutamkosa vile vile. Joseph Kinyozi hatokuwa sehemu ya mchezo, Joseph Kimwaga naye hatokuwepo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji kama 6 7, lakini timu ipo kamili kwa ajili ya mchezo wa kesho. Hii hali tunayopitia, tuna hakika tunaendelea kuomba Mungu na tunafanya kazi kwamba tuhakikishe tunatoka huko tulipo. Waendelee kutusapoti kama siku zote wanavyotusapoti, wasikate tamaa. Mpira uko hivi. Kwa hiyo waendelee kuwa pamoja na sisi, na sisi tunawaomba wasituache katika kipindi hiki kigumu.
Asante sana mwalimu. Waandishi wa habari pamoja na wapenzi wa soka wa NBC Premier League, yapi mmejipanga nao kuelekea mchezo wa kesho?
Asante. Asante sana, na mimi namshukuru Mungu kwa kufika hapa salama kwanza, pamoja na waandishi wa habari. Kwa maana hiyo nisitokuwa na wasi sana, kwa sababu mchezo utakuwa mgumu. Kwa maana hiyo haitakuwa shida sana. Ndio, hatuna pressure kubwa kwa sababu wapinzani wetu lazima kwanza tuwaheshimu kwenye mchezo. Kwa maana hiyo tunatakiwa kwanza tufanye kazi zaidi mara mbili zaidi, kwa sababu tulipo nafasi yetu sio nzuri. Kwa hiyo tunatakiwa kutumia nguvu zaidi mara mbili ili tupate pointi.
Swali lingine kwa Ali Ali. Yes, karibu.
Nirejee kwenye swali lako, najua ukukusudia umekosea kwa bahati mbaya. Sisi baada ya kutoka sare na Dar es Salaam Yanga Afrika tukafungwa na Azam, lakini baada ya kufungwa na Azam tulicheza tena na Mtibwa, kwa hiyo tulipata matokeo na Mtibwa. Kwa hiyo nirudi kwenye swali lako sasa. Ni kweli kila timu inakuwa na malengo, na malengo yake ili ufikie ni lazima upate matokeo ya kushinda. Kwa hiyo unapokuwa upate matokeo ya kushinda, kwa hiyo ule ugumu wa kwenda kufikia malengo unaanza kuonekana au unakuwa upo. Kwa hiyo tunalielewa hilo na tunafahamu hivyo. Vijana wangu wako tayari, wanalijua hilo, wanafahamu. Tumetoka juzi kucheza Singida, na mimi siku zote huwa napenda kuwa mkweli kwenye hili kwamba ligi hii ni ngumu, timu zote ziko tayari kushindana, na ndio maana ndio washindani wa NBC Premier League. Kwa hiyo naamini kabisa hata mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, kwa sababu kila timu itakuwa inatafuta alama, haijalishi umesimama kwenye upande gani. Na sisi kama Simba hatujalishi kwamba tunacheza na nani, muhimu tunajua kwamba hawa ndio wapinzani wetu katika mchezo hii ya Premier League. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kila tuweza.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.